We are very optimistic.
Human rights activist Kimutai Kirui moved to the High Court to challenge Uasin Gishu County Assembly failure to comply with the two-third gender rule.
Sababu ya kusimamisha County Assembly ya Uasin Gishu ni kwa sababu ya two-thirds gender rule. So kuna baadhi ya watu ambao hawakuridhika kwaenda katika PPT, that is Political Parties Tribunal, wakashinda hiyo kesi, wakakuja low court, wakakubaliwa, wakakuja high court. High court ikasema wale MCAs ambaye waliidhinishwa na chama ya tarehe 24 mwezi wa 8 were illegal in office.
We have received the High Court order that we halt operations of the County Assembly, and as we received the order around 12, we were continuing with the Department of Lands and Physical Planning, Urban and Housing Development. So, as a law-abiding citizen, and this is a house of rules and house of legislature, we did halt our committee sittings and obey the court order.
According to Kirui, the assembly is not fully constituted since women and the marginalized are not adequately represented.
Is not constitutionally, yani haina hiyo threshold, it has no threshold ya kikatiba kufanya wajibu wake. So without this 10 MCAs ambao walitolewa, the MCAs ambao walitolewa walikuwa 10, watatu saba ni wanawake na hao wengine wanaume. Tukaona ya kwamba kama court imesema assembly is not full, hai meet ile threshold ya kikatiba ya two thirds gender, kwa sababu hawa wanawake saba ambaye waliletwa na chama ni wale walikuwa na fill ile gap ya two thirds gender rule. So tukaona kwa hiyo clause, kwa hiyo gap ambayo imepatikana, tuombe kwa mahakama isimamishe, idefer, isuspend proceedings, isikizwe mpaka ile siku wale wengine watakazetiwa.
Justice Wananda Anuro consequently agreed with Kirui's argument and issued orders to suspend all county assembly sessions until the case is heard and determined. The Uasin Gishu County Assembly will remain closed until the High Court in Eldoret issues a way forward. Hassan Mohammed, Horizon TV, Eldoret, Uasin Gishu County.